Afanya ziara nchini Ukraine. Na UNICEF yasema mamilioni hawana maji safi katika eneo la pembe Afrika. Habari kamili. Putrajaya. Waziri mkuu wa zamani wa Malaysia Najib Razak ameshindwa katika kesi yake ya mwisho ya rufaa katika kesi ya ufisadi inayomhusisha na ufisadi mkubwa wa fedha za umma, na hivyo mahakama hiyo kusimamia hukumu ya kifungo cha miaka 12 gerezani. Kushindwa huko kunamaanisha Najib ataanza kutumikia kifungo chake mara moja na hivyo kuingia katika rekodi za kuwa waziri mkuu wa kwanza kufungwa nchini Malaysia. Jopo la majaji watano wa mahakama ya shirikisho lilisema limebaini hukumu ya mahakama kuu ilikuwa sahihi na kwamba rufaa ya Najib mwenye umri wa miaka 69 ilikuwa batili na kutobeba uzito wowote. Wachunguzi wanadai kiasi cha dola bilioni 4.5 katika hifadhi ya mpango wa akiba ya maendeleo ya Malaysia kiliibwa au kuchukuliwa kwa udanganyifu na washirika wa karibu wa Najib. Warsaw. Rais wa Poland Andrzej Duda leo hii ametoa ahadi ya msaada wa zaidi ya kwa Ukraine kwa kutoa wito wa kukomeshwa ukaliaji wa Urusi katika eneo la Crimea wakati wa ziara yake mjini Kiev katika kipindi ambacho vita hivyo vikitimiza mwezi wake wa sita. Duda na Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine wamekutana kujadili misaada ya kijeshi na kisiasa ambayo Poland inaweza kuitoa pamoja na kuyashawishi mataifa mengine kuisaidia Ukraine.
Bronicie wolności, dzisiaj bronicie nie tylko wolności i niepodległości Ukrainy, ale wierzę w to głęboko, dzisiaj bronicie także wolności i niepodległości wielu innych państw europejskich, o ile nie całej Europy, gdzie na zachodzie Europy rosyjska agresja, ludzie nie zdają sobie sprawy, co to znaczy rosyjski imperializm.
Leo unatetea sio tu uhuru wa Ukraine, lakini ninaamini kabisa kwamba unatetea uhuru wa mataifa mengine ya Ulaya. Watu wa Ulaya Magharibi hawajatambua vyema maana ya uchokozi wa Urusi. Nini maana ya ubeberu wa Urusi?
Serikali ya Poland ni moja kati ya nchi zinazoiunga mkono Ukraine kwa kiwango kikubwa, na karibu wakimbizi milioni 6 wa Ukraine wamevuka mpaka na kuingia katika taifa hilo tangu uvamizi wa Urusi wa Februari 24. Cape Town. Shirika la Umoja Mataifa la kuwahudumia watoto UNICEF limesema idadi ya watu wasio na uhakika wa kupata maji safi na salama imeongezeka kwa kasi katika pembe ya Afrika, huku eneo hilo likikumbwa na ukame mbaya zaidi kuwahi kutokea katika kipindi cha miaka 40. UNICEF imesema leo kuwa nchini Ethiopia, Kenya na Somalia idadi ya watu wanaokabiliwa na uhaba wa maji imeongezeka kutoka milioni 9.5 hadi milioni 16.2 ndani ya miezi mitano. Katika nchi za Afrika Magharibi na Kati za Burkina Faso, Chadi, Mali, Niger na Nigeria, watoto milioni 40 wako katika hatari kubwa ya kukosa maji. Kwa mujibu wa UNICEF, zaidi ya watoto milioni 2.8 wanakabiliwa na utapiamlo mbaya katika maeneo yote hayo. Watoto hao wana uwezekano wa mara 11 zaidi wa kufa kutokana na magonjwa yanayohusiana na maji kuliko watoto wanaopata lishe bora. Baghdad. Mahakama nchini Iraq imezisimamisha shughuli zake leo hii ikiwa ni baada ya wafuasi wa kiongozi wa kidini mwenye ushawishi mkubwa Muqtada al-Sadr kuongoza shinikizo lake katika kuvunjwa kwa bunge, ukielezwa kuwa ni mgogoro mkubwa tangu uvamizi wa Marekani. Katika siku za hivi karibuni, kiongozi huyo amesababisha uwapo wa hali ya wasiwasi kwa kuamuru maelfu ya wafuasi wake kuvamia kudhibiti bunge na hivyo kuzuia uundwaji wa serikali kwa takriban miezi 10 tangu kufanyika kwa uchaguzi. Waziri Mkuu wa Iraq Mustafa Al-Kadhimi, ambaye amekatisha ziara yake nchini Misri ili aweze kushughulikia mgogoro huo, amezitaka pande zote kuwa tulivu na kurejea wito wake wa mazungumzo ya kitaifa. Unaendelea kusikiliza habari za ulimwengu kutoka Bonn. Taipei. Rais wa Taiwan Tsai Ing-wen ametoa tahadhari kwa ujumbe wa wabunge wa Japan walioziarani kisiwani humo kwamba hujuma zozote zitakazofanywa na China kwa Taiwan zitakuwa na athari kubwa ya kidemokrasia na eneo zima la Indo-Pacific. Rais Tsai, pamoja na kuzihimiza na kuhimiza kuimarishwa kwa ushirikiano kati ya Taiwan na Japan, amesema wanakabiliwa na kitisho cha kiimla, akigusia pia uvamizi wa Urusi nchini Ukraine na kuongeza kwamba jumuiya ya kimataifa lazima iungane kwa hali ilivyo.
Kundi la wabunge wa vyama tofauti vya kisiasa vya Japan liliwasili mjini Taipei katika kipindi ambacho kimegubikwa na ongezeko la mvutano katika kanda hiyo. China imefanya luteka ya kijeshi katika maeneo ya Taiwan kwa kuonesha kuchukizwa kwa ziara ya spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi. Ottawa. Kansela Olaf Scholz wa Ujerumani amesema ana matumaini kuwa matumizi ya gesi asilia ya Canada itasaidia katika kiwango kikubwa katika jitihada za taifa lake kuondokana na utegemezi wa nishati ya gesi ya Urusi. Akizungumza katika ziara yake ya siku mbili nchini Canada, kansela huyo amesema Canada ni mshirika muhimu katika hatua ya Ujerumani kujiondoa kwa kasi katika kutegemea nishati ya Urusi. Aidha, Kansela Scholz amesema Canada ina uwezo usio na kifani kuwa taifa lenye nguvu katika nishati endelevu na uzalishaji endelevu wa nishati hiyo. Islamabad. Mahakama moja mjini Islamabad imemtaka waziri mkuu wa zamani wa Pakistan Imran Khan kujitokeza mahakamani kwa ajili ya kujibu mashtaka yanayohusu kauli za vitisho alizozitoa kwa jaji katika mkutano wa hadhara wa mwishoni mwa juma. Hatua hiyo inaonyesha serikali ya Pakistan inaongeza mbinyo zaidi kwa Khan ambaye amekuwa akiitisha mikutano ya hadhara kwa lengo la kutaka kurejea madarakani. Katika tukio tofauti usiku uliopita, polisi walizingira nyumba ya msaidizi wa karibu wa Khan, Shahbaz Gill, huko Islamabad na kumchukua huku wakiwa wamemfunga pingu kwa mahojiano zaidi. Kwa mujibu wa sheria za Pakistan, kutiwa hatiani kwa Khan ambaye anatarajiwa kusimama katika kizimba cha mahakama ya Islamabad Agosti 31 kutamaanisha kuondolewa haki yake ya kushiriki siasa maisha. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Nam, asante msikilizaji kwa kujiunga nasi wakati huu, na miongoni mwa utakayoyasikia kutoka hapa kwetu kwenye uchambuzi wa kina ni zoezi la sensa ya watu na makazi nchini Tanzania laendelea.
Pamoja na kwamba ni siku ya mapumziko, makarani wanaweza kufanikiwa kama 15% tu, na wengi wanabidi wasubiri siku ama ya pili ama ya tatu.
Naam, basi tutakujuza mengi kuhusiana na zoezi hilo, ikiwa ni pamoja na kuwasikia baadhi ya Watanzania kuhusu zoezi hilo mpaka hivi sasa. Baada ya wanajeshi wa ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa kuondoka huko mashariki mwa Jamhuri ya Kongo kufuatia shinikizo la wananchi, suala la usalama bado lazua mashaka miongoni mwa Wakongomani. Na huko huko Kongo, kwenye mkuu wa zamani wa ofisi ya Rais Felix Tshisekedi Vital Kamerhe arejea katika ulingo wa siasa baada ya kifungo cha miaka 2 jela. Kwa hayo na mengine mengi, baki nasi. Kumbuka msikilizaji, unaweza kuchangia matangazo yetu kupitia ujumbe wako kwenye ukurasa wetu wa Facebook na vile vile kwenye Instagram. Kwanza tunakuarifu basi kuhusiana na zoezi la sensa huko nchini Tanzania. Zoezi hilo la sensa ya makazi na watu nchini Tanzania linaendelea katika maeneo mbalimbali ya